Hello good people, karibuni sana. We guys, mulikuwa kwa live ya Hannah Benta jana. Acheni niwaambie. Saizi nimekuja kurealize no matter how people will talk about you, no matter how people will troll you, no matter how people will tarnish your name, no matter how people will abuse you, wale watu wenye huwa wanakupenda, they will always remain on your side. Guys, hey, hey, hey. Yani siwezi amini kitu yenye niliona kwa life ya Hannah Benta jana, ha? At her official match. Siwezi amini. 'Cause let me tell you, Captain Samil amejaribu juu chini kutarnish jina ya Hannah Benta, yani amejaribu juu chini kumwangusha chini. So guys, mnakumbuka hii story yenye imekuwa ikitrend sana ya Hannah Benta na Captain Samil, kuwa Captain Samil yani wamekuwa wapenzi, although hawajawahi patana, wamekuwa wapenzi. Captain Samil amemtumia Hannah Benta millions of money mpaka wakaenda kwa bank wakatoa pesa, as in wakakopa pesa wakiwa wawili. Alafu Captain Samil akasema kuwa Hannah Benta went ahead kucheat Captain Samil na mwanamke mwingine. Alafu sasa Captain Samil akasema hapana, saa hizi liwe liwalo, lazima nitaachilia video zangu mimi na wewe tukinyonga, na pia nitaachilia ile udaku yenye ulikuwa unanipatia ya marafiki zako akina Mary Musyoka, akina Sherry Gabriel. Na akafanya hivyo. Kwanza aliachilia hizo audio za Sherry Gabriel ati alilala na Kabugi na tena ako na mwanaume mwingine. Sasa huyo ni Hannah, unajua venye mnakuanga in love, uko in love na boyfriend yako, ni kama vyenye mimi hukua in love with my husband. Most of the time huwa tukiona kitu online, yani tunakaanga chini, most of the time tunadaka na kudakua. Yani udaku yangu haishiangi hapa guys. Yangu inaendanga mpaka mzee wangu. Lazima tunaongea, yani tunachapa story kila kitu yenye ina happen kwa mtandao. Mseme tu kazi ni udaku, pia tunafanya mambo zingine watu wangu. Nanyi. So akaachilia hizo audio Hannah Benta akisema hata Mary Musyoka hanaga gari, ile gari yenye anakuanga nayo inaitwa TX, yenye anakuanga akibeba nayo watu kuonyeshana watu wa TikTok, yenye ilienda na mnakumbuka mazishi ya Chira, kuna hii gari yenye Tizian alikuwa nayo iko na inaitwa aje hii roof ya juu, nasikianga nani akiita sijui windscreen, demu wa Facebook. Hiyo unaweza toka kule juu angalia watu hivi ukiwasalimia hivi ukiwawave. I think mnakumbuka vyenye Tizian alikuwa anafanya watu kuwawevia akiwa huko rooftop. Watu wakasema hii gari ni ya nani? Watu wakaanza kusema hii gari ni ya Mary Musyoka. Kumbe gari si ya Mary Musyoka, but tulishajua hiyo kitambo, hiyo gari inakuanga ya demu mwingine fulani hapo, rafiki ya Mary Musyoka. Haya, so na ingine Sherry Gabriel naye na Kabugi, hiyo udaku yote ikaachiliwa na Captain Samil. Ndio hata kwanza marafiki wake wamuone mbaya, marafiki wake yani hata wasiwahi mwambia siri ingine. Alafu sasa ile video ya kunyonga na kuambia Wakenya jamani, Wakenya wameifanyia challenge. Yani wameifanyia, niliona hey, huyu mwanamke anaitwa Sugar Shambi. Amefanyia hiyo video challenge na kuambia iko about 1 million saizi. Watu wanaiona. Akina Prince Mwiti wameifanyia challenge. Akina yani watu wengi sana wamefanyia hizo oh my goodness. Wamefanyia hiyo audio ya Captain Samil na Hannah Benta wa kinyonga. But hiyo haijamleta, yani haijamwangusha chini. Let me tell you, watu wamekaa chini kwa mtandao wameongelelea venye Hannah Benta ni kamaraya, venye kanashindanga kuomba omba, lakini hiyo yote haijamleta chini. Guys, jana nilikuwa kwa hiyo life yake. Life ilikuwa na 21, more than 21 viewers, watu wenye walikuwa pale wanamuona. Na let me tell you guys, unajua Hannah Benta alipeleka pesa ngapi nyumbani jana? Alipeleka 2 million, 2 good million. 2 good million na gift zenye alipewa kwa hiyo official match yenye ilikuwa jana. Watu wangu, milioni 2. Imagine within 5 minutes, 5 minutes tu peke yake mtu anapeleka nyumbani 2 million. Zile gift zenye Hannah Benta alipewa, my friend. Guy, huyo msichana anapendwa. Yaani huyo msichana alipewa gift mpaka nikasema, acha tu. Acha tu. Yaani mazawadi mazawadi, yani watu wanampenda, watu wanapenda Hannah Benta. Walikuwa na official match na msichana, I think ni from Nigeria. Yani huyu msichana pia na yeye ako na gifters. Tulikuwa yani alifikisha 1M, nikaona watu wa Kenya wameshikwa na wazimu. Yani zile marayons zenye Hannah Benta alipewa. My friend, acheni niwaambie, if people loves you no matter what, hata ukitoka ukunie pale nje watu watabaki tu kukupenda. Yani hiyo ndio kitu yenye nayo nimeona. Yani kama watu wanakupenda, wanakupenda. Hata uende huko uambiwe umecheat, umelala na watu 100, wale watu wenye wanakupenda genuinely watabaki tu on your side. Imagine mtu anapatia Hannah Benta more than 100K, ile hiyo ni tatu, nne, tano, my universe nini? Lakini acheni niwaambie guys, mi nimelearn kitu. Sijui wewe umelearn nini. After all that kuaibishwa na Captain, hata by the way hizo audio zingine nilikuwa naona ni kama uongo, lakini Hannah Benta alikuwa hata kama ni uongo, nilikuwa nasikia ka sauti ka Hannah Benta hapo, mpaka kuna audio ingine alikuwa anapiga simu hapo. Wanaongea, unasikia kweli huyo ni Hannah Benta anapiga simu. But let me tell you guys, saizi teknolojia yenye iko, mtu hata anaweza edit, anaweza fanya juu. Alafu pia huyo mwanaume sijui bona si hata wa at least wangekuwa wamepatana, ndio at least ujue ni ukweli hao watu wamepatana. Lakini pia unajua ukifanya mambo zingine ni poa pia unakuwa na akili, hii kitu unafanya unafanya aje, kama kumtumia hizo pesa zote kumspoil. Saizi watu wanaona Hannah Benta ni mwerevu. Imagine watu wanasema Hannah Benta ni mwerevu, wanasema heli ungekula hiyo kisi umalize. Heli ungekula hiyo kisi kabisa. We? Yeah, but guys, that is it. You know, Hannah Benta jana alipata more than 400 coins zenye 4 million coins, 4 million coins zenye alipewa na wasee. Kwa hivyo watu wanampenda, hata jina yake ikikuwa tarnished, bado ataendelea kuwika, bado ataendelea kushine pale TikTok, bado watu wataendelea tu kumpenda. So hakuna kitu yenye imechange. Hakuna kitu imechange hata kidogo. And may she stand strong, cause tena huwezi kuwa ati utafail once uku utaenda kujinyonga hapo. Kama hata alifail, lazima pia stand strong na aendelee na maisha. Lakini wako kasichana kametrend, let me tell you. Yaani huyu msichana ametrend na hiyo video ya kunyonga kwanza. Na guys, msisahau tunangoja kinembe yake. Captain Samira alisema lazima huyo ndio tu Hannah Benta alinyonga tu na yeye hajainyonga na mtu mwingine. Hivyo ndivyo Captain Samira alisema, na alisema lazima ataachilia hiyo kinembe. Lazima ataiachilia. So guys, we hiyo udaku nayo. Nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos. Udaku ikitokezea tu ikiwa moto moto na waletea. Nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye guys. Much love.